Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimekuambia hivi, kama leo wewe ni mpenzi wa popcorn, basi tafuta sehemu ambapo wanauza popcorn nzuri kabisa. Kaa kimya, tafuna popcorn zako taratibu, huku ukisikiliza nini ambacho Harmonize ameamua kukisema. Ujumbe mwingine tena Harmonize kaweza kuandika, ujumbe ni mrefu kweli kweli, ni mrefu mno. Na Harmonize bado anazidi kumchana Kajala Masanja, kumwanika Kajala Masanja kwa sababu Harmonize anasema umeyataka mwenyewe. Kajala aliyataka mwenyewe. Harmonize anasema hivi, kwa kipindi kirefu sana nimezipokea lawama za kuonekana ni mtu asiyekuwa na hekima, mwenye tamaa, aliyemtongoza mtoto wa demu wake. Nilikubali lawama zote zije kwangu, sikuelezea chochote almost miaka 4 kwa kulinda heshima ya mtu niliyewahi kuwa naye, lakini pia kwa kutambua yeye ni mzazi, pengine itamuumiza zaidi akijua ukweli wa mambo. Leo bwana Harmonize anataka kushuka kuhusiana na historia ya kulala na Paula. Wacha tuendelee kusoma. Harmonize anasema hivi, ila kwa kuwa umeona kudhalilishana na kunifanya nionekane sio mwema hakutoshi na kufikia mpaka unaniita mimi chizi, sasa wacha nieleze uchizi wangu. Kaa na binti yako, kaa na binti yako vizuri, akueleze vizuri kwa nini ananichukia kama anavyosema I hate him. Akaweka emoji ya kucheka. Kiukweli kabisa hanichukii. Mwaka 2017, huu mwaka si ndo aliusemaga Mange Kimambi huu? Anasema kwamba alinitafuta kupitia mdogo wake wa kiume Paul, ambaye wamechangia baba mmoja. Aliniambia my sister she wanna talk to you. Anasema this is her Instagram. Nikusaidie tu, labda binti yako yupo Instagram toka mwaka 2017. Mimi na machizi wenzangu tunajua hilo. Wewe unajua kaanza mwaka juzi eh? Lakini binti yako ametumia Instagram toka mwaka 2017 na binti yako alinitafuta kupitia mdogo wake ambaye ni Paul, wamechangia naye baba mmoja ambaye ni P Funk Majani. Anasema kwamba wewe unajua kaanza mwaka juzi. Niliongea naye Paula na akanipa namba yake ya simu na usimwambie mama nyingi mno, lakini sikuzizingatia. Pia alikuwa mtoto sana, na ukizingatia alikuwa bado shule. Baada ya miaka 2 anarudi kutoka shule, anakuta penzi letu limekolea tui. Anasema kwamba nakujali na kuheshimu na kuhudumia kila unachotaka na kupatia, na hata yeye pia baada ya kufika nikaanza kumpatia kila anachokitaka kama binti yangu. Lakini kumbe akaanza kuumia na kujiuliza why this. Alitamani awe yeye, maskini ya Mungu. Yeye alianza ask for more money. Nilimuheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote uliokuwa unaongea nao, kumbe ulikuwa unaongea nao kupitia simu, ulikuwa unaongea nao kupitia simu ya binti yako. Binti yako akiwa anajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chati zenu we pamoja na binti yako. Anasema mimi ni mtu mwenye busara sana na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaweza kuwa mnaongea vitu vyenu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu. Ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu.
Anasema kwamba zote. Kwa hiyo hata swala lazima taa na shangaa tu siku ile ilikuwaje ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile ya kumuonesha uume wangu na vitu kama hivyo. Anasema anaendelea jamani kulewa chizi mimi. So anasema Harmonize kumbe bwana alianza kuchukia baada ya kugundua kwamba mama na mtu, yani mama pamoja na mtoto mtu na mtoto wake ni wanamchora tu Harmonize. Yani kwamba kumbe wanakuwa wanatumia simu KAJALA anatumia simu ya Paula kuchati na mabwana zake. So anasema kuanzia pale akaanza kulipua mambo. Akaanza kulipua mambo. So Harmonize manake anakiri sasa kwamba ishawahi kulala na Paula, au sio? Kwa sababu hapa mwishoni anasema kwamba hata siku ile ya zima taa nashangaa ilikuwaje ikiwa tulishawahi kuongea mara kibao tu mambo kama yale, maongezi ya namna ile. Anasema naendelea jamani kulewa. Anasema binti yako kwamba ngoja nirudie hapa. Anasema kwamba nilikuwa nakuheshimu sana mpaka pale nilipokuja kugundua kwamba mabwana zako wote ulikuwa unaongea nao kupitia yeye, yani binti yako. Binti yako ukiwa unajua kabisa hata nikishika simu yako siwezi kwenda kwenye chati zenu. Mimi ni mtu mzima na mwenye busara na nafahamu nyinyi ni wanawake, muda mwingine mnaongea vitu vyenu binafsi. Baada ya kugundua kumbe nyinyi ni marafiki, kwamba kumbe nyinyi ni marafiki, ni marafiki tu na mnanichora, ikabidi nianze kumjibu kwa nguvu zote. Kwa hiyo hata swala lazima taa nashangaa siku ile ilikuwaje ikiwa tulishaongea mara kibao tu maongezi ya namna ile. Mmeshamuelewa hapo? Kwa anasema nikaanza kumjibu kwa nguvu zote, manake vile vitu ambavyo alikuwa anavitaka Paula, KAJALA nali Harmonize akaanza kumjibu kwa nguvu zake zote. Mwisho wa siku naona akapita naye. Ndio maana anasema swala lazima taa siku ile sijui ilikuwaje wakati maongezi kama yale tuishawahi kuongeaga sana muda mwingi mno.